Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update zetu za Goja Media. Tunakutana tena wakati mwingine, tunakutana hapa tena ikiwa ni siku nyingine ambao tunapeana update zote ambazo zinajiri na kuhappen kwenye mitandao ya kijamii. Yes, Feisal Salum Abdallah Fei Toto, mchezaji ambaye amekuwa gumzo baada ya kuwa akihusishwa na vilabu vya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Amekuwa gumzo kubwa mitandaoni akiwa na trend kila siku, kila saa ni yeye, ni yeye na kuhusishwa na klabu ya Yanga na Simba. Amepostiwa mara nyingi sana Fei Toto, amepostiwa na kila media, amepostiwa na kila mtu hapa Tanzania, lakini bado anashikilia ile rekodi namba moja, rekodi namba moja ambayo watu wanamfuatilia Fei Toto. Kwa hiyo habari kubwa ambayo imehappen ni kwamba Fei Toto atacheza Simba. Fei Toto atacheza Simba vyovyote iwalo na liwe, itakavyokuwa vyovyote, Feisal atacheza Simba. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata huko kutoka kwenye uongozi wa juu kwamba liwalo na liwe, Fei Toto ataenda kucheza Simba. Je, sasa unahisi kwamba anaweza akatumika bila kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu dirisha la usajili lilifungwa jana na akawa hajatambulishwa na mpaka sasa hivi hajatambulishwa, lakini taarifa ambayo tumepata ni kwamba atakuwa mchezaji halali wa Simba. Sasa maswali mengi yameibuka, watu wakijiuliza kwamba ataweza kukaa benchi mpaka raundi ya kwanza iishe, au itakuwaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani kutokana na kiwango chake. Yeye mwenyewe hawezi kukubali kukaa nje kwa muda mrefu kiasi hicho. Hawezi kukubali hata kidogo, kwa sababu anasubiri tu apate namba. Hapana. Kwa hiyo habari kubwa ni hiyo kwamba Fei Toto tayari yupo Simba, lakini utambulisho wake anaweza akatambulishwa siku ya mechi ya pili, Simba akicheza mechi ya pili. Najua wewe unayenisikiliza unajiuliza kwamba inawezekanaje, lakini inawezekana. Inawezekana kwa sababu Simba wanaweza wakawa walishamsajili wakamtambulisha huko kwenye uongozi wa FIFA wakati wa kukusanya majina ya wachezaji ambao wataitumikia Simba. Pengine yupo huko, lakini huku kwenye macho sisi hatumuoni kwa sababu tunataka tufanyiwe kama surprise. Kama surprise siku ya mechi, unamuona huyu hapa mwamba anaingia, unamuona huyu hapa Fei Toto anaingia. Oa, ni furaha kwa wana Simba, ni furaha kwa wapenda football, kumuona mchezaji kama Fei Toto akiwa kwenye timu, kumuona mchezaji kama Fei Toto akiwa kwenye klabu yako popote, lazima ujivunie, lakini pia lazima ufurahi. Kwa hiyo umbea wetu ambao tumekuletea leo ni huo hapo, kwamba ujue Fei Toto tayari ni Msimbazi, lakini anasubiri kusaini, anasubiri kupewa muda ambao atatangazwa ndani ya hizi siku mbili tatu, japo itakuwa ni kutangazwa fulani hivi kwa namna yake, maana ata kwenye mechi ambayo inafuata ndio ataonekana, ndio itakuwa sehemu ya kwanza kabisa ya kumtambulisha Fei Toto kwenye mchezo ambao Simba atacheza. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuendelea kuitegea macho chaneli yako ya Goja Media, kwa maana hapa ndo utapata mwendelezo wa kila kitu ambacho kitaendelea, kila kitu ambacho Simba na Fei Toto watafanya utapata mwendelezo hapa. Kwa hiyo hakikisha uko hapa, hakikisha tunakuwa pamoja ili uweze kuenjoy na kupata taarifa nyingi ambazo wewe unazipenda na unatamani kuzisikia wakati wowote na muda wowote. Kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia Umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu zote ambazo tunazipata na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na wakati wowote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.